Basi namshukuru Mungu tena kwa siku ya leo. Amen. Mungu akubariki sana. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa maana sana. Sasa mbona unamwambia halafu naona kama umegeukia huko? Unapo swala la mawasiliano ni kati ya naye, yani ni hivi, lazima angalia, hayupo anayeongea au anayeuliza, anayejibu. Sasa ukiona unaambia halafu unafanya tu, sio mawasiliano. Haya, mwambie tena, Mungu akubariki sana, wewe ni mtu wa maana sana. Halafu mwambie neno moja la kumtia moyo. Hebu mwambie neno moja zito sana la kumtia moyo, ila lisimvunje moyo tu. Amen. Mungu akubariki sana. Jambo zuri mno. Sasa wakati huu tunaendelea na kuwasha moto. Sema tunaendelea kuwasha moto. Sema tena, kuni zipo, chakula kipo, wapishi wapo na walaji wapo. Muulize jirani yako, je, wewe ni miongoni mwao? Haleluya. Lazima moto wake. Lazima moto wake. Lazima moto wake. Woo! Hey, hey. Hapo moto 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 lazima wake. Ha! Nizungumza juzi kuhusu jambo moja, nikasema katika maisha yako penda kuishi maisha au ishi maisha yenye mabadiliko. Usipende kuishi yule yule. Nisikilize nikwambie, Madembo uliyomzoea miaka ya nyuma sio Madembo wa leo. Sikiliza, mimi sitaki unizoee. Roho Mtakatifu anatupeleka hatua mpya siku hadi siku. Na mwakani nikija hapa au miaka 10 mbele au ngapi, hutaniona Madembo huyu tena, naingia viwango vingine tena. Sasa pole wewe ambaye kila wakati hutaki kubadilika, wewe ni yule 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 miaka yote yule yule. Umebaki tu kutamba, mimi wa miaka mingi sana nimeokoka siku nyingi. Sikiliza, haitakusaidia wala sikiliza, mtu asiyependa mabadiliko mmoja ni mtu ambaye kwanza haelewi anakoenda, hana future, kapitwa na wakati, anaishi nyuma ya wakati. Mtu wa mabadiliko ni mtu ambaye anataka aifikie ndoto yake, aifikie future yake. Haleluya! Huyo ndio mtu wa mabadiliko. Mtu wa mabadiliko sio kawaida kawaida, ni mtu hatari. Ndio maana mimi sinaga urafiki na mtu ambaye yani yupo yupo tu, sinaga. Mimi na urafiki na mtu ambaye anaifanya bongo yangu ichangamke. Umekaa tu kila siku mnaongeongea tu, vipi tukale chips, vipi tukanywe soda. Mambo ya wapi hayo wewe? Soda zipo, mbona zilishakuwepo? Wenzao walishazigundua soda, ndio maana zikawepo, ndio maana unakunywa. Sawa? Waligundua chips ni kukata viazi na kufanya nini? Weka kwenye mafuta. Walishagundua. Wewe unafanya nini? Uwe na vitu na wewe. Kuna watu hapa nakwambia watakufa, watakufa na historia yao imebaki ni ile ile. Wakati mwingine unakufa unaacha alama. Wanasema kuna jamaa alikufa hapa. Anaitwa, yaani umekufa, mambo yanaongea zaidi, yanaendelea kuongea. Hakuna amina, maana unafikiria je hivi? Haleluya. Lazima uwe na kitu, fanya jambo, tikisa dunia na wewe. Kwenye huo bongo Mungu ameweka, sikiza, kwenye huo ufahamu huo ufahamu ulionao. Kwa taarifa yako, unavyoona mandege, masatellite na kila unachokiona chochote duniani, vyote unavyovifahamu wewe vina, yani ukisikia vinakutikisa akili. Nisikilize, vyote hivyo ubongo, sikiza, ufahamu wa mwanadamu uliotumika ni 20% tu ya ufahamu wa mwanadamu. Kwa hiyo 80 zote unaona majamaa mafragmatic yale, sawa, yale ambayo magunduzi yale, umesikia, ndio wameishia hapo 20%. Sasa kuna wengine hapo mmetumia ufahamu wenu hata theluthi hujatumia.
Yaani wewe ufahamu wako ni wa kutoka hapa kwenda kazini, wa kurudi, wa kwenda chumbani ukalale. Basi. Wewe sio mtu wa mabadiliko. Mtu wa mabadiliko hapa anachekesha vizuri, halafu jumlisha Roho Mtakatifu auisha fanye kitu. Wewe mwambie jirani yako kubali mabadiliko. Unaogopa nini? Mwambie kubali mabadiliko, tikisa. Haleluya, mwambie usibaki vile vile. Wengine tu tuviburi ndio tunawafanyaga wanashindwa. Umebaki tu pale pale, tuviburi tu. Mimi hawezi kuniambia mtu kitu, mimi siku nyingi, mimi ni wa vile vile. Utabaki vile vile. Fika mahali penda kwa mtu mabadiliko. Sema amina kubwa. Mungu abariki mliofika. Tulikuwa na kitu kizuri sana. Siku ya pili nikasema juu ya nini jamani? Haturudi nyuma, tunakwenda wapi? Kwenye mambo ya mbinguni hatusubiriani. Kwenye mambo ya mbinguni hatusubiriani kama mnavyosubiria maji au mnaposubiriana kwenda Kariakoo. Kwenye mambo ya mbinguni tunafanya hivi, tunakwenda kila mmoja yuko kwenye njia yake, sawa? Ukiona mwenzio anapiga mark time, omba site. Halo, omba. Sawa? Alafu mwambie soma namba huko nyuma. Haya ndio mambo ya mbinguni. Hatuna ya twende. Kuna wimbo mmoja wa zamani kanaimba, twende sote, twende sote kule mbinguni. Ha, sio twende sote, kila mmoja kivyake vyake. Kuna wengine hawataki kwenda bado, hawajalikubali neno bado. Twende wapi? Kila mmoja kivyake vyake. Mbinguni kila mmoja kivyake vyake. Pata moto, twende mbinguni kwa Bwana. Haleluya. Haya, juzi nikaendelea sasa na masomo kutokana na kile ambacho kilinileta, nikaendelea kuhusu kwa habari ya nini jamani? Mwamini na madhabahu. Sawa sawa. Mwamini na nini? Na madhabahu. Madhabahu. Tukaangalia madhabahu katika Agano la Kale, tukaangalia sasa je, madhabahu katika Agano la Jipya, tukaonekana sisi jamani ni makuhani. Sawa sawa, ni makuhani. Aha. Na kama ni makuhani basi tukasema lakini Mungu pia ameweka sasa wale watakaotuongoza katika Efeso 4:12, 11 pale hadi 12. Akaweka wengine kuwa sasa hawa wachungaji kazi yao watulee sisi, si ndio jamani? Uwe mtume, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti, uwe nani, pembe zote usifurukute, lazima mchungaji akulee. Amen. Hata ukifundisha zaidi ya mchungaji, umesikia? Lakini mafuta ya kichungaji yako pale pale, bado ni baba. Maana kuna wengine huwa mnapituka. Ukishaona umefundisha, unafundisha sema, umeonaje viwango vyangu na mchungaji? Wewe utabaki na viwango vyako vile vile kwamba wewe ni mtoto tu. Hata usiposema amina, huo ndio ukweli. Amen. Ya, yeye ndio mlezi tu. Si ndio? Madembo najua anaongeaga ukweli mtupu, eh? Hafichagi. Haya, leo tunakwenda kuzungumza kitu hiki. Simama na mchungaji wako katika hali zote. Simama na pasta wako katika hali zote. Simama na mchungaji wako katika hali zote. Kutoka 17:8 hadi 12, soma hapo. Haya, twende soma.
Biblia inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Haya, hebu tuendelee. Simama na mchungaji wako katika hali zote. Naomba niseme utangulizi katika mambo matatu. Moja, mchungaji yupo kwa sababu muamini yupo. Mchungaji sio kwamba ametokeza tu, hapana. Tunaposema mchungaji wa kondoo, Lazima kondoo wawepo, ndipo sifa ya mchungaji inakamilika. Tunaposema mwalimu, lazima tuone wanafunzi, sawa sawa, si ndio eh? Tunaposema kwamba huyu mtu ni mfugaji, lazima tuone nini? Mifugo. Hatuwezi kusema ni mfugaji afu mifugo haipo, sifa ya mfugaji inaondoka, sawa sawa. Kwa hiyo mchungaji yupo kwa sababu mwamini yupo, sawa sawa, sawa sawa jamani eh? Ndio maana huyu mwamini anatakiwa asimame na mchungaji wake. Jambo la pili, mwamini anapaswa kuielewa thamani ya mchungaji, kwa nini yupo. Narudia tena, mwamini anapaswa kuelewa thamani ya mchungaji, kwa nini yupo katika madhabahu ya Msewe. Kwa nini? Lazima ujue thamani yake. Sikilizeni washirika, naomba muelewe kwamba sisi huwa hatuendi kuomba kazi kwa Mungu. Kama kuna kazi mimi niliichukia, tulivutana na mchungaji wangu siku yani nimeitwa ananiambia nichunge, yani niligoma, nilikuwa nagoma. Mchungaji wangu akasema hapana, utachunga. Nikamwambia no, no, no. Nikamwambia mchungaji, naona jinsi unavyosumbuliwa hapa mzee, watu mpaka pressure zinakupata, na mimi niende huko sitaki. Yaani goma kabisa. Lakini siku hiyo Mungu alipokuja kutokeza, basi naona wito ulikuwa hujakolea. Ulipokolea nilienda mwenyewe. Nisikilize, hakuna anayetaka kuomba kazi ya uchungaji, kwa sababu mwajiri ni Mungu mwenyewe. Sawa sawa, sawa sawa, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo lazima uifahamu thamani yake. Mchungaji hayupo tu hapa katika madhabahu ya Msewe ukafikiri kwamba yeye yupo yupo tu. Hapana. Wakati Mungu anamweka Pastor Mjaki hapa, wewe ndio utakuwa mchungaji sasa hapa, alimpa maelekezo maalum, na yale maelekezo maalum kuna mafuta maalum ya kazi hii. Kwa hiyo ikafikiri tu yani ana yupo tu, maana kuna wengine wanasema uchungaji la tu, ukifika pale unahubiri tu haleluya, amina, amina. Sikiliza, kazi ya kuchunga sio kuja kuhubiri. Kuhubiri haweza kuhubiri yeyote, lakini kuchunga hawezi kuchunga mtu yeyote. Umenipata? Kwa sababu kuchunga, kuhubiri ni asilimia, yani inakusaidia wewe kwa asilimia 30 tu. 30 tu. Asilimia nyingi nyingine ziko kwenye maombi kukuombea. Asilimia nyingine zipo kwenye ushauri, counseling. Niko naambia wazee baada ya kwanza kwamba yani kwenye ushauri pale mara nyingi mnatunyonyaga upako sio kawaida. Na siku tukiwa kwenye ushauri ndio siku unarudi umechoka. Yaani umechoka kweli. Kwa nini? Unafikiri siku ile Yesu aliposema kuna mtu amenigusa nguvu zimenitoka. Sifikiri mchezo kutana na matatizo ya watu. Sisi umepakia, umeweka vitu hapa alafu kuna vitu vinanyonyeka. Umenielewa? Mpaka ukae sawa. Unaweza kusema mbona mimi sijawahi kwenda kushauriwa? Sikiliza. Unaombewa. Kuna mengine wewe ya kwako ni ya kuombewa tu. Ndio maana umekaa hivyo. Yakizidi siku utakuja tu. Kuna mmoja akasema mimi sijaona kazi ya mchungaji. Ha? Kabisa natangaza, anaambia wenzie pale, mimi siona kazi ya mchungaji. Nikamwambia okay. Nikamwambia Mungu, naomba leo aone angalau kazi yangu huyu mtu. Naomba muonyeshe angalau wiki moja tu kazi yangu. Aisee, jamaa lilishikwa pressure bwana. Puh! Likapelekwa Ibrahim Haji. Wakapima vipimo vyote, kadi wanavyopima inakwenda, wanavyompa dawa inakwenda. Mpaka daktari akamwambia hii ndio ya mwisho. Ya mwisho kweli kwa ya mwisho, maana jamaa ndio kweli inaaga. Hakuna amina hapo, maana amezoea kutuchezea wakati mwingine. Kuna wakati inabidi tuwanyoshe. Haleluya. Basi jamani, naomba mnitie mchungaji. Anapiga simu. Naomba mnitie mchungaji aje mara moja. Mimi nakufa, mimi nakufa. Nikaenda pale.
Mchungaji, sijui mimi nimekosea wapi. Hey, bahati nzuri siku alikuta vocha zimejaa. Nikaambia sio umekosea wapi. Ulisema hujui faida ya mchungaji. Ulisema kusema. Ni kweli. Ni kweli. Aha. Sasa unaniitia nini? Nataka uniombee. Mimi? Si mchungaji wangu. Ala. Leo umeona thamani yangu? Leo umeiona? Mchungaji, hayo tuache. Niombee kwanza nipone. Ah, hivi ndo unapona. Sema leo ndo naona thamani yangu. Kwa kweli naomba nisamehe tu, Mungu anirehemu. Nikasema kwa sababu nasema Mungu akurehemu, umeshapata rehema za Bwana. Wala sikuombei, mimi naondoka ili uelewe kwamba mimi ni mtumishi wa nani. Nikaondoka. Ha, jamaa karuhusiwa siku hiyo hiyo akaondoka. Mwambie jirani yako usipende kucheza cheza na mchungaji. Mchungaji sio rafiki yako. Ana mafuta. Maana kuna wakati mnatucheza cheza, wakati mwingine anatucheza, "Hi, hi pastor, hi, hi." Wewe acha ni mambo hayo. Zamani mnakuja kwa adabu, pastor Bwana asifiwe, amen, na magoti njui. Sasa hivi mmebaki tu, hai, unaona hata kwenda kumsogelea kumsalimia, unaona shida, unachelewa. Hai. Hey. Haya, tuendelee. Sasa ndugu zangu, naomba niseme hivi. Mungu alimweka Musa kwa sababu Musa alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Israeli. Ilitakiwa awatoe Misri kwenda Kanaani. Akatembea nao katika vipindi vigumu, katika vipindi vizuri, akatembea nao kama mchungaji. Kuna wakati mambo yalikuwa mazito, bado Mungu alisimama pamoja na Musa na akaweza kuwa na taifa la Israeli. Jamani, haleluya. Haleluya. Sasa tunaona wakati hawa Israeli, kumbuka, wanaendelea kwenda na safari yao Kanaani. Kuna nyakati zilikuwa ni za raha, maana ilipokuwa ikishuka walifurahi. Wakati kiu ilipotokea tena walijisikia kwamba oh, inawezekana Mungu ametuacha. Lakini ikafika wakati mwingine walikutana na vita mbalimbali ambazo walipigana. Kumbuka hata wakati mwingine hapa wafikira mpaka wanafika Kanaani wakuta kuna maeneo mengine yameshakaliwa, inabidi wale watu watoke. Sawa sawa. Kwa hiyo mambo yakawa namna hiyo. Nasema hata mambo ya kiroho, katika maisha ya kiroho hakuna maisha ya kiroho ambayo ni rahisi tu moja kwa moja. Hapana. Maisha ya kiroho yamechanganyika. Leo unaweza ukaishi kwa furaha, siku nyingine utakutana majaribu. Hakuna amina hapo. Yaani hicho ndicho kiroho. Ukiona kiroho, yani kiroho safi huwa kimebalance. Lazima majaribu, furaha. Hicho ndo kiroho kilicho balance. Kiroho ambacho hakija balance, kinachokwenda mteremko tu, hicho hakija balance. Hakuna amina hapo. Manake wewe unaitwa swaga swaga. Kila kitu unaswaga. Hata alivyokataza Mungu na swaga, wewe ni mteremko tu. Hicho hakija balance. Hapo ukisema mimi sinaga majaribu. Wewe. Hicho kiroho bado. Sasa nisikize nikwambie kitu hiki. Israeli, na unisikilize vizuri kwa mazoni. Ukinipata vizuri utanielewa kwa mbele. Kwa hiyo Musa wakakutana na dhoruba ya vita. Amaleki wanainuka kwa ajili yao. Wanatakiwa sasa na wenyewe wakapigane. Mungu akawapa maelekezo. Siku zote mtu ambaye anashinda ni yule anayefuata maelekezo sahihi ya Mungu. Ukiishi ndani ya kanuni za Mungu, kamwe katu shetani hata kubabaisha. Huo ndio utu uzima kiroho. Amen. Israeli wakaa katika hali hiyo. Mungu akamwambia Musa, Wala usipate shida. Hapo dawa ni moja tu. Sasa Musa wakati wanapigana, ilikuwa akiinua mikono Israeli wanashinda. Ikishuka tu wanapigika. Haleluya. Wakawa wanaishi katika hali kama hiyo ni muda mrefu. Sikia nikwambie, ilibidi sasa wafike kiwango wakaanze kumtegemeza ile mikono. Haleluya. Wakati mwingine wachungaji wanahitaji akina Huri watakaotegemeza mikono. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo wakawa katika hali wakifanya tu namna ile, Israeli wakifanya tu, yani Musa akiinua mikono namna ile, mikono ikabaki juu. Sikiliza nikwambie, Mungu aliweza kuonekana mahali pale na wale Waamaleki wakapigwa sawa sawa. Nisikilizeni watu wa Msewe, vile mtakavyosimama na mtumishi wa Mungu katika madhabahu hii kila wakati mkasimama naye, mtashinda na zaidi ya kushinda katika maisha yenu. Nisikilizeni waambieni. Unajua Yesu akasema hivi, yule jamaa asema kama hawezi akamfunga mwenye nguvu, lazima afungwe yule mwenye nguvu, si ndio? Mchungaji akiharibika, kanisa limeharibika. Si ni sawa? Si ni sawa eh? Sasa nisikilizeni. Hawa jamaa wakawa wanamtegemeza, na wakafika mahali wakashinda. Sikilizeni watu wa Msewe, mkisimama pamoja, mkania mamoja, wazee wa kanisa na washirika, wazee wa kanisa na mchungaji, washirika na mchungaji, mkasimama pamoja na Musa wenu, nataka niwaambieni Msewe haitabaki vile ilivyo. Haleluya! Moto utakaoshuka Msewe ni wa hatari. Ngoja niseme hapa, hamtaelewa ninachoongea. Unajua Mungu anatembea na watu ambao wana nia moja, wanasimama kwa pamoja, wako tayari kufanya kile Mungu amesema. Na waambieni watu wa Msewe, mkisimama pamoja, Bwana atatikisa Msewe. Mungu mtamuona atatenda mambo makubwa kwenye mitaa, kila eneo, kwa sababu mnasimama pamoja. Bwana asifiwe. Tumeelewana? Sasa basi, hawa jamaa wana uwezo wa kushinda tena vizuri sana, tena mno, wakashinda sana sana sana. Sasa sikia, Mungu amemweka mchungaji kwa sababu. Mungu hakumweka tu hivi hivi, iko sababu. Hebu fungua Ibrania 13:17. Ibrania 13:17. Soma. Aha. Kama Mungu alimweka Musa kwa sababu, na Mungu pia amemweka mchungaji kwa sababu. Aha.
Anasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Sawa. Ndio. Sawa. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sikilizeni hapo. Ah, Yesu mtamu bwana. Kumbe tunatakiwa tuwatii wenye mamlaka. Anatoa sababu. Sababu gani? Hao wanafanya nini? Wanaowaongoza wanakesha kwa ajili ya nini? Tutamke pamoja. Wanakesha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Naomba nisikilize ndugu yangu. Hapo mlipo usije ukasema kwamba hatuoni mchungaji kitu anachokifanya. Nisikilize, mtumishi wa Mungu anakesha kwa ajili yako. Kuna wakati mwingine, hapa niwaulize swali. Wangapi kuna siku uliwahi kulala tu ukalala ukiwa kwenye wakati mgumu sana, hujui kesho mambo yataendaje, yani mpaka umekosa amani, una furaha, unajiuliza kesho sijui itakuwaje. Yani kuna situation fulani, kuna hali iliwahi kukutokea. Wangapi? Kama imewahi kutokea, wewe umeokoka kweli.
Haleluya. Naomba nisikilize. Halafu kwa nini mwawe kujiuliza kwa nini ulipoamka asubuhi ukakuta ushindi mkubwa? Na ukajiona kabisa lile lile jambo uliona kwamba sasa, lakini siku hiyo ukajikuta una nguvu. Ukaona yani tayari, yani una nguvu, una amani, unauona ushindi. Sikiliza. Kuna wakati huwa mnatukosesha usingizi. Kuna wakati mwingine huwa hatulali kuanzia ule usiku tunaagana pale, tumesha kula chakula, unafika pale kitandani, kitanda hakilaliki. Unajikuta unaletewa, ombea mama, kuna wamama wanapita, kuna jambo fulani, ombea, kuna wababa hivi, ombea kuna hivi, ombea kuna hivi. Unajikuta muda mwingi. Mimi kuna wakati mwingine angekuwa mchungaji wangu angemwambia yeye, wewe inatokea nini? Mimi wakati mwingine anatokea, yani mpaka asubuhi kuna pambazuka hivi ndo roho ananiachia. Lakini wewe huko unafurahi, una amani. Sisi tumelala. Unaamka na usiku, wengine unapigaga na daku. Kwa kulala usingizi mzito mpaka na daku. Na juisi unashushia, wengine na maji. Lakini sisi muda wote umekamatwa na roho, anakupeleka kwa huyu, anakupeleka kwa huyu. Wewe unaamka kesho uko vizuri. Kumbe kuna watu wanakesha kwa ajili yenu. Kumbe mchungaji anakesha kwa ajili yenu. Nisikilize nikwambie, wakati mwingine umelemewa maisha ya kiroho, unajiona kabisa uko dhaifu, uko duni. Kwa taarifa yako, tunakuombea kila siku. Mchungaji anakuombea kila siku. Yaani kwa taarifa yenu, wewe niwaambieni, ukitukuta wachungaji, kwa mfano wachungaji utukute tumelala. Siku hiyo tumelala wachungaji wote wawili labda kwa pamoja, labda tuko mahali fulani. Yaani ukitukuta hapo kila mmoja anaombea kanisa lake na washirika wake, mmoja mmoja nataja. Bwana, kumbuka wamama wale, kumbuka wababa wale, kumbuka wazee wale, kumbuka kazi zao, kumbuka biashara zao, kumbuka watoto wao, angalia masomo yao, angalia jinsi Bwana wanakutana na hali ngumu, tunaomba. Wewe fikiria tukuombewe mpaka wajukuu zako. Hivi kutakucha ni leo hiyo. Tumetoka hapa tukuombea biashara yako mpaka inyooke iliyogoma ile. Ni leo. Mmenipata? Kwa hiyo lazima wewe, sikilizeni niwaambieni, wakati mabaya yanakupata wewe mshirika, sisi hatufurahi. Ukiumwa na mimi naumwa, lakini japo mimi sinywi dawa, mnielewa, lakini wewe unafanya nini? Unakunywa dawa, lakini naumwa nini? Najisikia vibaya, mshirika kaumwa. Tunakuombea kwa nguvu zote. Alafu kibaya zaidi sasa tulivyo, huwa tunasahau hata wakati mwingine tunasahau hata kuombea wachepenge wetu, tunasahau kuombea hata watoto. Siku moja mimi Mungu alinionya, ambia wewe kila siku ukiamka ni washirika, washirika, omba na watoto wako, anza watoto wako. Maana kila wakati ni hivyo, natamani waende mbinguni, ndivyo tunavyotamani. Sasa angalia kituko sasa. Nilikuwa naambia wazee baada ya kwanza. Usiku kucha nimekaa na kuombea, na kesha tunakuombea. Mchungaji Mjaki anakuombea, anakuombea, anakuombea. Sawa eh? Wewe unakesha na mke wako mko kuanzia saa 3, saa 4, saa 5 mnakaa mnamsema mchungaji vibaya. Yeye anakesha na waombea, wewe na mke wako mnachonga mdomo mnamsema vibaya. Hakuna amina hapo. Umechukua hiyo. Yaani mchungaji anakuombea, wewe na mchepenge wako mnapiga pim pim pim, mnamsema mchungaji. Sasa naomba niwaulize swali, nini kinageukaga? Yaani wewe mchungaji anakuombea wakati huo, afu wakati huo unamsema. Nini kinatokea? Baraka eh? Sasa yale maombi anayokuombea kipindi hicho, wewe wakati unapoendelea kumsema ndio anageuka kuwa laana. Hapo sipatagi amina hapo. Hiyo nataka unaimeza kimya kimya. Tuko pamoja? Mchungaji, wewe kazi yako, zipo kazi nitakupa hapo kama tatu hivi. Nimeweka tu chache tu. Wakati yeye anashughulika, wakati yeye ana play part yake juu yako, na wewe unatakiwa play part yako. Simama kama mwamini. Tumeelewana?
Tumeelewana? Haleluya. Haya, hebu twende hapo tena. Unawezaje kumtegemeza mchungaji wako? Unawezaje kumtegemeza mchungaji wako? Jambo la kwanza, utamtegemeza mchungaji kwa maombi. Kwa maombi. Tesalonike wa kwanza 5:25. Tesalonike wa pili 3 mstari wa kwanza. Soma hapo. Basi limeishia hapo. Ni neno fupi tu. Ndugu tuombeeni. Mtume Paulo huyo. Ndugu tuombeeni. Maana yake ni kwamba anahitaji hata kama jamani, si watu tunatangaza hapa upako, tunatangaza ushindi, lakini tunahitaji maombi yenu. Sawa sawa? Mchungaji anahitaji maombi yenu, sawa sawa? Haya. Andiko la pili.
Hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama lilivyo kwenu.
Ya, tuombeeni ili neno la Bwana liendelee. Maana tuendelee kuifanya kazi ya mhubiri wa Injili. Tuendelee kuifanya kazi. Tuombeeni. Sio kwamba mchungaji akutana na mambo matatizo, anakutana. Yale maombi yako yanasaidia. Tunakutana vita nyingi. Ngoja niwaambieni. Sikilize niwaambieni. Wakati mwingine tunapoenda kwenye mikutano tunahubiri, tunakutana na vita vingi. Sawa sawa? Tukutana na mambo mengi. Sasa tunakutana na shuruba nyingi. Mnapotuombea Mungu anasimama na sisi pia. Hakuna amina, anasimama na sisi pia. Jambo la pili ni kumtia moyo katika huduma. Kazi yako nyingine, hakikisha unamtia moyo mchungaji wako katika huduma. Sawa? Mtie moyo. Kuna kuchoka. Jamani, hii miili inachoka. Sawa sawa? Umenisikia? Sasa jamani, mchungaji wenu miili nayo inachoka. Ndani ya kuchoka anatakiwa kutiwa moyo. Wakati mwingine mshirika, tuma hata message kwa mchungaji wako. Hakuna amina hapo. Umeona mlivyo? Yaani mnaonyesha kabisa hata message wa mtumi, hata kumsaidia. Tu, achana mambo ya kupiga mchungaji. Tuma hata message tu. Mtumishi wa Mungu, Bwana kutie nguvu, tunakuombea. Si imetosha? Kwani amekuomba hela vocha? Hakuna amina hapo. Umeelewa? Mtie moyo kwa kazi anayoifanya. Akiwa hapa ukikutana, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Hata kama ni hapa hapa, siku nyingine tuma message tu. Mtumishi wa Mungu, tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Kazi unaifanya kanisani kwetu ni kubwa, ila Bwana akutie nguvu. Lazima tufike viwango hivyo. Tia moyo. Ukimtia moyo, eti ndio niwaulize swali, mbona nyinyi si watu tunawatia moyo? Tena mnakujaga na kuambia mnalia, mnalia, mnalia. Hata kama sisi tumechoka na kuambia tuna mambo mengi yamekuja yamerundikana, lakini ukija ukilia, alafu na mimi nikakwambia, hey, mwanangu, mimi mwenyewe juzi nimepita majaribu mazito, si utaanguka utakufa hapo hapo wewe. Sasa sisi tuna karibu kingine tunafanya nini? Angalia, unakufa kisabuni, unakuja jipe moyo mwanangu, tulia, Bwana ni mwema. Bwana, unajieleza moja mpaka la mwisho, tunakwambia bado ushindi wa Calvary upo, Bwana atakusaidia. Mbona tukiwatia moyo mnajisikiaga vizuri? Sasa na wewe mtie moyo mchungaji, tuma hata message. Alafu unapo kitu kingine huwa mnasahau, mtie moyo na mama mchungaji. Umeelewa? Kwa nyinyi hamjajua hawa wamama wanafanya kazi ya mjui. Hawachapenge. Hey. Yaani kuna siku unakuwa kwenye wakati mgumu, wakati umeona, yaani zamani mwambia mzee wa kanisa nenda kahubiri. Umechoka, uko hivi, roho iradhi, mwili dhaifu. Lakini ambia mume wangu jipe moyo, hata ukasema maneno mawili, Bwana atakutia nguvu. Kifika hapa tu akisema haleluya, unashangaa mjaki moto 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 moto. Kumbe mama ametia moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya.
Na hasa nyinyi mama, muwe mnamtia moyo mama mwenzenu. Watieni moyo, mtieni moyo mama. Amen. Hakuna tena, yani mambo yakiwa magumu, hakuna wamama wanapataga shida. Lakini ashukuriwe Jehova, Mungu anawatia nguvu. Amen. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu, mtegemeze. Unawezaje kumtegemeza mchungaji wako? Ni katika mema yote. Katika mema yote. Galatia 6:6. Soma hapo Galatia 6:6. Mwanafunzi na amshirikishe mwanafunzi mkufunzi wake nini jamani? Mema yote. Katika mema yote. Sikilizeni niwaambieni. Jamani, Bwana asifiwe. Katika maisha yako nyinyi washirika, hakikisheni mnasimama vizuri na mtumishi wa Mungu. Mshirikishe mema. Mema yanayozungumzwa hapo jamani ni baraka za mwili. Ni vile vitu ambavyo Bwana anakubariki. Hivi hata nikauliza leo hapa, wewe katika mwezi huu umefanya, au miezi miwili iliyopita au mitatu, umefanya nini kwa mchungaji wako? Umewahi kumrushia tu hata vocha? Kazi tu, niombe mchungaji hata kwa simu. Utafikiri vocha ulituma wewe. Unasikia? Niombe tu hata kwa simu huko kwa mchungaji nitapona. Washirika nyinyi. Kuna wengine wao leo wanafikiri wachungaji kazi yao ni kushirikishwa tu mabaya. Maana washirika nyinyi kazi yenu tu ni kushirikisha mabaya. Nasikia mchungaji naumwa, mchungaji niombee, niombee ada, mchungaji kazini kuna tatizo, mchungaji, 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 mchungaji. Aha. Sasa kwenye mema mbona wamshirikishi? Siku unaomba tu Mungu akusaidie kwa ajili ya kazi. Tunaomba hapa, tunaomba wote. Hey, mwanangu, Bwana akutie nguvu. Siku ukishapata na kazi, umebaki ndio wale wenye hai hai hai. Umemaliza. Mbona wakati tunaomba kulikuwa kuna hai wala nini, zilikuwepo roho tu. Ya? Zilikuwepo roho tu, hakuna hai hata moja. Sawa sawa. Wewe mshirika lazima mshirikishe mema mtumishi wa Mungu. Mungu anapokubariki na wewe mshirikishe. Sawa sawa. Siku nyingine naona mchanganya mchungaji mjaki. Sio kila siku tu. Anasema, hey, leo mwanangu sijui kaja na lipi leo. Sijui leo kaja na lipi. Hey, leo sijui haya. Siku ile alisema wazazi tatizo, leo sijui ni nini. Hey, leo tena leo ndoa yangu ina shida mchungaji. Haya, anatibu tena siku nyingine. Hey, leo sijui kuna nini. Mtoto wangu msumbufu mchungaji. Anasaidia. Haya, sasa yani amesha kwa sababu akikuona kwa mbali tu anasema mama matatizo yule anakuja. Baba matatizo yule anakuja. Siku nyingine mchanganye. Siku nyingine mchanganye. Siku nyingine mwambie sijaja na matatizo, nimekuja kukutia moyo mtumishi wa Mungu aliye hai. Unajipatia baraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kwani walikuwepo matasa wangapi enzi za kina Ibrahimu? Walikuwepo wengi. Kwa nini alikumbukwa Sara? Kwa nini Sara alikumbukwa? Alitoa ndafu ikatengenezwa. Ilipotengenezwa nini kilitokea? Wale malaika wakala wakala, waliposhiba sasa Ndafu ikawa inaongea kwenye tumbo. Hivi tumfiche huyu ameshatu. Sasa tumfiche. Usicheze na tumbo bwana. Tumfiche. Hapana. Wakampa mambo mawili. Kwanza wakaambia mke wako atashika nini? Mimba. Mbili, alikuwa na ndugu yake Lutu kule. Ikabidi watafute namna ya kufanya nini? Ya kumponya. Umeona faida ya kufanya kitu kwa Mungu? Hiyo ndio faida. Sasa wengi hawamuelewi. Haleluya. Jamani, amina. Wapendwa, haleluya. Haya yote yakifanyika, ndugu zangu, iko faida. Bwana atatubariki, atatuinua.
Bwana atakuwa mtetezi wetu katika maisha yetu, kwa sababu tukisimama na watumishi wa Mungu, Mungu atasimama na sisi.